Ngozi imetokana na seli ambazo ni viumbe hai, yaani huzaliwa, hukua na kufa. Seli za zamani hufa huku mpya zikizaliwa kila siku. Huu ni utaratibu wa kawaida na hutokea kila siku katika maisha yetu, na ni mwili ndio unaoendesha na kusimamia utaratibu huu. Msongo wa mawazo, jua kali, ukosefu wa mlo mzuri, kutokunywa maji ya kutosha, kujichubua, umri mkubwa, uchafu, vipodozi visivyo salama, magonjwa na maambukizi na majeraha ni miongoni mwa mambo ambayo huharibu ngozi na kumfanya mtu kukosa mwonekano wa kuvutia.
Mafuta ya ngozi ili inatengenezwa South Africa. Kwa ufupi tu ilitengenezwa na mtu ambaye alikuwa na shida ya ngozi, na ile harakati ya kuchanganya tu mafuta kwenye nyumba akapata mafuta ambayo inaweza msaidia kwenye ngozi yake na shida yake. Alikuwa na shida ya matatizo ya kukauka kwa ngozi. Hivyo basi vile aliendelea kutumia, akaweza kuambia wenzake wenye walikuwa na matatizo kama hayo, na watu walipoendelea kutumia wakaipenda sana.
Hata hivyo, wataalamu wa urembo wameanza kutengeneza vipodozi vyao wenyewe ambavyo vinawafaa zaidi watu wenye ngozi nyeusi.
Our foundation is water activated. That was very important for me. We're in a very hot climate, and I wanted not only for women to feel like they're wearing nothing on their faces, but I also wanted them to have a little bit moisture without feeling like, oh my gosh, I'm so greasy.
Is the best makeup because unapata vitu in different shades, that is in the African color. Ameangalia akaadapt na kile kenye kinatupendeza.
Watu wengi si hapa nchini pekee bali Afrika wamekuwa wakijipaka vipodozi ambavyo havilingani na ngozi yao kutokana na kuwa vipodozi hivyo hutengenezwa nje ya bara hili.
I wanted to talk about the weather. I wanted foundations that were weather adaptable. I wanted products that stayed. I wanted affordable products because I know how it is here. And mainly, I wanted products where we felt like somebody was doing something for us.
Kulingana na wataalamu wa urembo, tunaweza kutunza ngozi zetu ziwe nyororo kwa kupumzisha mwili na akili zetu kiasi cha kutosha, kuepuka jua kali na kusafisha vizuri ngozi na kujipaka mafuta yasiyokuwa na kemikali zinazodhuru. Inasemekana kuwa mafuta hayo pia huwasaidia wenye mikunjo kwenye ngozi na pia huondoa alama.
Mafuta hasa ambazo zilichanganishwa hapa ni mafuta kama calendula oil, chamomile, rosemary, lavender, alafu pia vitamin A and E. Na bila kusahau mafuta bora zaidi kwenye hii mafuta inaitwa parsley oil. Mafuta hiyo yenyewe inaifanya ikuwe nyepesi ambayo inaweza ingia kwenye skin, because na mafuta nyingi zaidi zinakuwa zinabaki juu ya skin, but
Mlimbwende anashauriwa kuosha ngozi vizuri na kuondoa vipodozi vyote na kuiacha ngozi bila vipodozi kwa muda wa saa 6 kila siku.
mahali ambapo umetoka kuoga ni vizuri upake sayo, because your skin, hakuna kitu nyingine kwa skin. Your skin imekuwa safi, it's very clean, and therefore ukiapply the product inaingia kwenye product kwa skin yenyewe. And as I said, it is very easily to apply on the skin na inakuwa absorbed pia kwenye skin yenyewe. So massage it, yes. Usipake kwa haraka haraka because it is almost like a treatment that you're giving to your skin.
Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.